Milipuko ya ugonjwa wa kipindupindu imezidi kulisakama jiji la Dar es Salaam ambapo wagonjwa takriban 30 wapya wamelazwa katika wilaya ya Kinondoni. Akizungumza na TBC, afisa afya wilaya ya Kinondoni Mathias Kapizo amesema ugonjwa huo unazidi kuongezeka kutokana na wananchi kushindwa kufuata taratibu wanazopewa na wataalam wa afya. Taarifa ya Florence Mavindi inasomwa na Swaumu Mavura.
Zaidi ya mwezi mmoja tangu kulipuka kwa ugonjwa wa kipindupindu jijini Dar es Salaam na kusababisha vifo kwa baadhi ya waathirika, wagonjwa wa ugonjwa huo wamezidi kuongezeka kwa kasi kutoka maeneo mbalimbali ya jiji. Mwandishi wa TBC amezungumza na afisa afya manispaa ya Kinondoni Mathias Kapizo, amesema uwepo wa ugonjwa huo unasababishwa na mazingira ya uchafu yanayoendekezwa na wananchi.
Kuna maingiliano makubwa, kwa hiyo ugonjwa tunaambukizana wote wote vile, lakini hasa kipindupindu kinaenezwa kwa njia ya kula. Ni kula wadudu au kunywa kwenye maji.
Kwa upande wake, afisa muuguzi kiongozi kambi ya kipindupindu Mburahati amesema bado anaendelea kupokea wagonjwa katika kambi hiyo.
Wagonjwa bado wanaendelea kuletwa. Kwa mfano jana tulipokea wagonjwa wapya 30 na tukawa tumeruhusu wagonjwa 20. Lakini mpaka sasa hivi tunao wagonjwa 26. Wakati mwingine kuna wagonjwa tunawaruhusu ndugu zao wanakuwa wajaja, kwa hiyo kuna wagonjwa wanaongeza namba. Kwa sababu tulishawatoa kwenye discharge, kwa hiyo wanaendelea kuongeza namba. Kwa hiyo leo tukifanya wagonjwa walioko vitandani ni 32.
Kwa upande wao, wafanyabiashara wa vyakula maeneo ya wazi maarufu kama mama ntilie wakazungumzia kuhusu ugonjwa wa kipindupindu na biashara yao.
Ugonjwa tu sio chanzo mama ntilie bwana. Ugonjwa tu wa kipindupindu umetokea, so mama ntilie.
Kipindupindu kinatokana na sio chakula tu na maji. Watu wazingatie usafi. Ukija kuangalia sisi tunakamatwa hapa, tunakimbizwa, lakini sisi vitu vyetu katika hali yetu tunaweka kati ya hali ya usafi. Hata waangalie masuala ya maji, si madimbu ya mitaro hazitengenezwi. Kuja kuangalia hii ndio kitega uchumi chetu hapa. Mtu akija hapa akikumwagia chakula, una sehemu nyingine ya kwenda kufanya kazi.
Ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa unaosababishwa na uchafu na unaweza kuepukika kwa kuweka mazingira safi, ikiwa ni pamoja na kunywa na kula vyakula vya moto. Saumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.